Akizungumza na Tifu TV, mwakilishi wa jumuiya ya Al Wadood kanda ya Pemba, Yakub Khalfan Shaha, ameeleza kuwa zoezi la ugawaji wa msaada huo kwa walengwa waliokusudiwa limeenda vizuri.
Tumo katika mpango wa kutoa misaada au sadaka kwa mayatima. Shughuli hii zoezi limeanza Unguja, lakini na Pemba leo tumeanza katika wilaya Chake Chake, tumekuja katika wilaya ya Wete, sasa hivi tuko katika wilaya ya Micheweni. Tunashukuru sana kwamba kila tunapopita walengwa ambao tumekusudia tunakutia wapo, alhamdulillah tumepokelewa vizuri. Kwa hivyo tunaomba watupokelee hichi kidogo ambacho kipo, watupokelee kwa mikono miwili.
Mwakilishi huyo amewataka wazazi na yatima wengine ambao hawakufikiwa na msaada huo kuwa na subra, na jumuiya ipo katika jitihada za kuwafikia mayatima wote kisiwani humo.
Tunajua kwamba tulichotoa ni kidogo sana na mayatima ambao tumetembelea ni kidogo sana. Tunajua kwamba Pemba kuna mayatima wengi katika maeneo tofauti. Kwa hivyo tunakusanya nguvu zetu za ziada ina wale ambao bado tunafikia, tutafanya juhudi ili na watu wafikie waweze kupata faraja kama hii. Kwa hivyo wale sehemu ambazo bado hatujafika wasikate tamaa, tunategemea kufika kwa maeneo hayo ili nao vile vile tuweze kuwapatia sadaka yetu hii.
Nao baadhi ya walimu, walezi na wazazi wa yatima hao wameshukuru Al Wadood kwa msaada waliotoa kwa mayatima hao na kuitaka jumuiya hiyo kuendelea kuwasaidia mayatima.
Hatuna budi kuwashukuru jumuiya ya Al Wadood kwa mapenzi makubwa Mwenyezi Mungu aliwajalia mpaka wakatukumbuka na sie, na vile vile wazidi kuwakumbuka Waislamu wengine insha Allah.
Al Wadood imekuja kutufariji hapa, lakini hata hivyo isiwe leo tu, kwa sababu hapa mayatima kwa kweli ni wengi sana, lakini wanafika hiyo nyumba moja kuna kuliko mayatima 10 na zaidi.
Nashukuru kupata msaada kwa yatima wetu, na yatima ni mengi sana, lakini vile tushachopata vile vile si kidogo.
Kwa upande wao, baadhi ya mayatima waliofikiwa na msaada huo wamesema wamefurahi sana kwa msaada waliopatiwa na jumuiya hiyo.
Nashukuru kwa msaada mliotuletea, asanteni, na tunaomba muezidi kuendelea kutuletea misaada kwa sababu bado tunaendelea na ulezi.
Tumefurahi sana kutoka kwenu Al Wadood kupata msaada huu. Allah awape kila aina kheri.
Tunaiomba itusaidie sana na tukumbuke kwa kadri ya uwezo wenu.
Nikiripoti kutoka Pemba, Dala Amur, Tifu TV.